Hii ikiwa ni sehemu ya pili, ndio sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Mwalimu wa Chuo. Simulizi iliyoandikwa na mwandishi Sumaiya Mwendo. Na kama utakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo Ashrey alikuwa amekumbatiwa, na hili kumbato lilikuwa ni kama la shukrani. Yani Aneth alikuwa anamuonesha shukrani kwa msaada ambao Ashley alikuwa ameutoa, kwa sababu Aneth alikuwa ametekwa na vijana ambao sijui panyarodi, alikuwa anaenda kufanywa matendo mabaya, lakini kwa bahati nzuri aliweza kuokolewa na alipewa huduma na Ashley. Kumbuka hawa ni watu wawili ambao haziivi, lakini haziivi inamaanisha kwamba hawapatani, lakini kwa sababu Aneth alishaona amepewa msaada mkubwa sana na kijana Ashley, kwa alimkumbatia akawa kama vile kumbato la shukrani. Sasa Ashley bwana baada ya kupewa lile kumbato, kwa hisia kali sana na huruma moyoni mwake, aliwaza kwamba ubinti huyu na ile kumbato la sijakashanipenda huyu, ina maana gani bwana? Sijui naelewa. Kwa akawa amemtoa ile mwilini mwake, akaambia bwana usijali bwana, hiyo asante, usijali usijali. Sasa je, nini ambacho kilichoweza kuendelea? Basi karibu tuweze kujua hatima ya hii simulizi, ikiwa sasa ndo tunakwenda kuimaliza sehemu ya mwisho. Haya, kwa wale wanahitaji simulizi ya Chiara, basi wasisahau ya kwamba simulizi iko tayari na wanaweza kuwasiliana na mimi Ankojay ili waweze kujipatia. Nambari zangu za simu nimeziweka hapo kwenye comment, shuka hapo kwenye comment utaziona. Jipatie simulizi ya Chiara sehemu ya mwisho pia uweze kumalizia. Karibu tupate kumaliza sasa hii simulizi yetu pendwa inayoitwa Mwalimu wa Chuo. Ashley, kwa hofu ya kudhihirisha asili yake mbele ya Aneth, aliamua kumtoa taratibu kwenye lile kumbato, huku akiwa anampapasa mgongoni mwake. Akamwambia usijali, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Endapo ukitumia dozi vile inavyotakiwa. Aliongea kijana huyo Ashley na kumfanya bidada Aneth apatwe na aibu. Aneth hakuamini kama ni yeye aliyekuwa amemkumbatia Ashley bila hata kutarajia. Ilibidi aombe samahani. Samahani. Samahani ya nini? Nimevuka mipaka yangu. Msikilizaji, aina hii ya mwanamke Ashley hakuwahi kukutana nayo kabisa hata siku moja katika maisha yake. Ashley akili yake ilikuwa haimpi kabisa kuamini eti kwamba Aneth hakuwa na mwanaume. Mimi naogopa sasa kupanda bajaji tena. Nahisi nitakuwa nikitembea tu kwa miguu endapo nitahitaji kwenda popote pale, sitopanda tena bajaji. Aliongea Aneth kwa hofu. Alifikiria labda ya kwamba asingepanda bajaji ile jana yake, basi yote haya yasingemtokea. Ashley alitikisa kichwa kuashiria kwamba yupo sahihi, ila hakuwa na uhakika na hilo. Kwa kuwa Aneth alikuwa ni mgonjwa, hakutaka kumhangaisha sana kwa kumwelewesha. Msikilizaji, upande wa pili, Winnie alipata kichaa baada ya kumkosa Aneth kwenye simu kwa muda mrefu sana. Akaamua kumpigia Auntie Sabi amuulize kama Aneth aliweza kuondoka. Winnie, ha. Mwanzo mbona Aneth aliondoka jana tu jioni tu kuja huko? Ila kwa bahati mbaya simu yake aliacha huko. Na kwa sasa imezima. Niliizima kuondoa usumbufu wa watu waliokuwa wakimtafuta. Na Asnat ataileta simu hiyo jioni, wala hata usijali. Sasa anti, mbona huku Aneth hajafika hata huku, yani hajafika. Atakuwa wapi sasa? Winnie akiwa na hofu alihisi kuchanganyikiwa. Ndo akaamua kumtoa hofu Auntie Sabi kwanza. Lakini Auntie Sabi usijali. Acha nimtafute kaka yake kwanza, nimjulishe. Aliongea hivyo Winnie na kumwacha Auntie Sabi njia panda. Alikumbuka wakati Aneth anaondoka, yeye alikuwa na hofu na hisia mbaya juu ya kuondoka kwake. Msikilizaji, alionekana kijana Seif alikuwa akitoka darasani na kuelekea maeneo ya parking katika chuo kikuu cha ushirika. Kumbuka Seif ni kaka yake na Aneth. Ndipo mara moja simu yake na Seif ilipoweza kuita. Alipotazama mpigaji alikuwa ni bidada Winnie. Alimtambua mara moja maana ni rafiki wa karibu sana na mdogo wake Aneth, hivyo alipokea ile simu. Hello Winnie. Niambie mdogo wangu. Naam. Aliongea Seif akiwa hana hofu kwa hisia kwamba amepigiwa kwa kuwa labda amekumbukwa. Kaka Seif, sio kwema. Ni hofu juu ya Aneth kwa sababu sielewi hata amepotelea wapi. Toka jana tulitengana na mpaka sasa sielewi wapi alipo. Aliongea kwa uoga na machozi yalianza kumtoka Winnie. Usijali, kama atakuwa sehemu salama, hebu usubiri ndani ya masaa mawili atakutafuta, na hata hivyo bado ni mapema sana kumhofia. Mpaka inafikia stage unalia. Naam, akiwa na hofu alitafuta namna ya kuweza kumnyamazisha Winnie kwanza, ila moyoni Seif alihisi kuogopa kwa kutokuonekana mdogo wake ndani ya siku mbili. Lakini kaka, wewe usijali, nimekwambia. Winnie alinyamazishwa na Sefu, kisha simu ikakata. Seif akiwa na wasiwasi aliwaza ni wapi amtafute mdogo wake. Ghafla simu yake kiganjani ilitikisika na kutoa mwanga mweupe na mlio wa vibration uliweza kusikika. Seif alipoitazama simu yake aligundua ya kwamba ni namba ngeni. Seif aliwaza kidogo kisha akaamua kuipokea. Halo. Aliongea hivyo na kumsikiliza mtu upande wa pili wa simu. Halo kaka. Kaka samahani, mi ni Aneth, nimetumia namba ya rafiki yangu. Mi nipo salama na wala msinihofie. Wewe uko salama, uko wapi? Alihoji Seif akiwa na matumaini baada ya kuweza kutoweka ile hofu yake. Ni kosa langu, lakini mimi nipo Arusha mara moja. Kuna rafiki yangu amejifungua, kwa hiyo nimekuja kumuuguza mara moja. Baada ya kuongea hivyo, kaka yake hakuwa na haja ya kuweza kumlalamikia tena mdogo wake. Hivyo alimpa tu sapoti na aliweza kumtafuta Winnie, akampa pia taarifa ya kwamba Aneth yuko sehemu salama na wala wasihofu. Winnie baada ya kushusha pressure alipomaliza kuongea na Seif, simu yake iliita. Alipokea akiwa ameitazama ile namba iliyokuwa ni ngeni. Winnie alitikia. Hello? Winnie, mimi ni Aneth. Winnie alisimama haraka akiwa haamini. Naijua sauti yako mjinga wewe. Hivyo umewezaje kukaa kimya baada ya kuniweka kwenye hofu namna hiyo? Winnie, ni kwa sababu sikuwa na namna. Sijamwambia kaka wapi nipo. Ukweli ni kwamba jana muda ninaondoka kwa Auntie Sabi nilitekwa. Kuna kijana mmoja hivi alikuja kuniokoa, anaitwa Ashrey. Aneth alimwambia Winnie kila kitu hadi Winnie akahisi kurukwa na akili. Kwa hiyo hawajakufanya chochote lakini, si ndio mpenzi? Alihoji Winnie kwa shauku huku akiwa na matumaini ya usalama kwa rafiki yake. Ya, ndio. Ni salama, mimi niko poa.
Isipokuwa tu natumia dozi, nikimaliza nakuja. Lakini sipo mbali, jioni unaweza ukaja kumuona. Sawa? Alimwambia hivyo kisha akampa amani. Alimpa amani kabisa kwamba Winnie wala asijali. Kisha akamwelekeza ili Winnie baadaye aweze kumtembelea. Na Winnie hakuweza kukataa. Baada ya kuongea na simu, alitembea kuelekea jikoni alipokuwa Ashley akipika chips pamoja na samaki wa kukaanga aina ya pegele wakubwa wakubwa. Aliwakaanga vizuri sana, maana aliwatoa mifupa mikubwa mikubwa ya pembeni kabla kuwakaanga. Tumbo la Aneth lilianza kucheza baada ya kuhisi harufu nzuri mno ya chakula. Unajua kupika kumbe? Alihoji Aneth. Akiwa na tabasamu usoni aligeuza uso wake na kumwangalia Ashley. Ashley aliyekuwa na uso mzuri wa mviringo aliyetoa majibu akasema, ndio najua kupika, lakini chakula kizuri kwa ajili yangu tu na sio kwa ajili ya watu wengine. Baada ya kuzungumza hivyo, Ashley alichukua sahani mbili akapakua kwa ajili yake na kwa ajili pia ya Aneth. Aneth alikaa mezani baada ya kuanza kula na kufurahia chakula kitamu kilichokuwa kimeandaliwa na mwanaume. I say, ndugu yake kwa mara ya kwanza alijikuta na kula chakula ambacho kimeandaliwa na mwanaume. Alikuwa anatamani mpaka kuramba na sahani. Akaangalia kwenye sahani ya Ashley ambaye hakuwa amemaliza chakula chake. Aneth alikitamani. Alitamani akaribishwa. Hata hivyo Ashley hakuwa mlafi sana, hivyo alimpatia chakula kilichokuwa kimeweza kubaki. Aneth kwa aibu akajibaraguza baraguza kisha akanena, usinisusie, hata hivyo siwezi kukimaliza. Baada ya kuongea hivyo, kwanza Ashley alicheka. Alijishika mpaka kidevu na akapiga piga shavu lake kidogo. Aina hiyo ya tabasamu Aneth alikuwa kaiona mahali. Akawa anajiuliza, nani mwenye tabia kucheka namna hiyo? Lakini wakati huo wote Aneth hakupata picha kamili. Hivyo ilibidi tu akae kimya na kula kwa haraka haraka mpaka chakula kikaisha. Na bado akachukua maziwa mtindi yaliyokuwa yametengenezwa vizuri kwa ladha ya matunda ya strawberry, alikunywa yote kwa wakati mmoja, kisha akamshukuru. Asante. Asante sana kaka Ashley. Unajua kaka, wewe ni mwema sana. Aliongea Aneth na kisha akamwangalia Ashley aliyebadili sura yake na kisha akamwambia, sikiliza, mimi sina mdogo mkubwa kama wewe. Na usiwe kuniita mimi kakako, sitaki kuwa kituo cha msaada mimi. Nafanya tu wema kwa sababu unahitaji msaada. Sawa, nitalipa basi fadhila zako siku moja kwa kukutoa out. Hata hivyo kama uliniambia siku yako ya kuzaliwa ni lini, ukiniambia naweza kukufanyia iwe siku nzuri zaidi. Hapana, sihitaji yote hayo. Nachokihitaji kutoka kwako ni mtoko tu. Nahitaji kutoka nawe siku ya penda nao. Naam, hapo ndipo alipouvuruga kabisa ubongo wa Aneth. Hivi mwanaume huyu hakuwa na aibu ya kuomba mtoko siku ya penda nao? Hana siku nyingine zaidi ya siku hiyo? Hapo ndipo Aneth alipokataa akasema, hapana, sitakuwa na muda hiyo siku. Alijibu Aneth kwa kujiamini kabisa. Nisikilize wewe, nahitaji iwe hiyo siku, la sivyo sihitaji hisani yako tena. Alizungumza Ashley. Aliinuka na kuelekea chumbani kwake haraka. Alikuja akiwa na dawa kisha akampatia na kumsukumia anywe. Aneth alikunywa, lakini Aneth alikuwa anajiuliza, ina maana hawezi kunywa mwenyewe mpaka asimamiwe? Hata kama asingesimamiwa, bila shaka angekunywa, kwani hahitaji kuwa mtumiaji sugu wa madawa ya kulevya. Ashley kwa upande wake hakutaka kuongea tena neno lolote. Msikilizaji, majira ya jioni kabisa, Ashley alikuwa yuko chumbani kwake baada ya kusikia sauti ya vicheko vya kike huko sebleni kwake. Taratibu Ashley aliinuka na kuelekea sebleni ili ajue Aneth atakuwa na nani.
Aneth alikuwa anafurahi na Winnie aliyemletea simu yake. Akiangalia upande wa juu, alimwona Ashrey, akamwita kwa haraka kumpungia mkono. Hi, njoo muone rafiki yangu anaitwa Winnie. Alisema hivyo Aneth. Ashley alipomwona Winnie kwanza alibaki hana la kusema, maana yeye na Winnie walifahamiana kabla hata kutambulishwa. Haraka sana Winnie alichezesha midomo yake ili aongee kitu, lakini Ashley akamwahi. Oh, mgeni. Mgeni wa mgeni wangu, karibu. Alizungumza hivyo Ashley. Winnie akawa hana jinsi zaidi tu ya kujifanya naye ajui. Kwa hapa akawa anamwaktia Aneth, ili hali Winnie na Ashley wanajuana vizuri kabisa. Asante. Na Winnie alikatishwa kwa mara nyingine kabla ya kuongea. Usijali, rafiki yako yupo kwenye mikono salama. Winnie alihisi kuchanganyikiwa na haraka za huyo mwanaume asiye na haya, hivyo aliamua tu kujikausha kama vile hamjui pia. Winnie na Ashley wakaakti hawajuani. Asante pia kwa hilo. Na mimi ni uangalizi mzuri juu ya rafiki yangu unaendelea. Winnie hakuwa na muda mrefu zaidi wa kukaa hapo, aliondoka zake na siku iliweza kupita. Aneth alizidi kutumia dozi kwa usimamizi wa Ashley. Siku ya pili akitumia dozi, akiishi kwenye hisani ya Ashley, ila bado Ashley alizidi kumsisitiza juu ya wema wake ya kwamba anatakiwa kumlipa fadhila siku hiyo apenda nao. Aneth hakutaka kabisa kukubali. Hakutaka kabisa kukubaliana na hilo jambo. Maana yeye alifahamu kabisa kwamba wanaotoana mtoko siku ya penda nao ni watu ambao hasa wapo kwenye mahusiano. Sasa yeye na Ashley wana uhusiano gani? Hata hivyo angeweza kujitunza, sema tu hataki kuwapa hofu familia yake ya kwamba alitekwa na kulazimishwa kuvuta yale madawa ya kulevya. Siku ya tatu sasa daktari alikuja kumfanyia vipimo na alithibitisha kwamba yuko salama kabisa Aneth. Kwa hiyo asipate hofu, anaweza kuishi maisha yake kwa amani sasa. Ila tu anatakiwa kulala kwa Ashley usiku mmoja ili amalize drip yake ya mwisho. Aneth hakuwa na pingamizi, kwani alimwamini sana Ashley kwa kumuona ni kijana mwema na ni mzuri asiyekuwa na tatizo. Jioni ya siku hiyo, msikilizaji, si mnamkumbuka Rebecca? Rebecca bwana alichoka kumpigia simu Ashley. Ashley ambaye hakupokea simu, akaamua kwenda kwake usiku wa siku hiyo bila hata kumtaarifu. Maana hata kama amefululiza siku tatu bila kuonekana kazini, hilo halikuwa jambo zuri hata kidogo. Sasa Aneth akiwa na simu yake alishangaa message imeingia kwenye simu yake ya kutoka kwenye namba ya mtu yule aliyewahi kumtumia pesa siku moja. Alimtazama jina la muamala aliyokuwa ametumiwa hapo nyuma kidogo, ndipo akagundua mtu huyu anaitwa Ashley Kimario. Hakufuatilia maanani sana jina hilo kwa sababu siku zote majina hufanana. Message ikaingia, mambo mpenzi. Message ilisomeka namna hiyo. Aneth akaiangalia kisha akaamua kumjibu, poa tu, vipi? Ashley baada ya kujibiwa hivyo alihisi msisimko. Ina maana mwanamke huyu ana aibu, anathubutu kuchati naye akiwa kwenye nyumba yake? Hiyo ni sawa na kuchati na mwanaume mwingine ndani ya nyumba yake. Ashley akaitikia, safi tu, uko wapi? Nimekuja hostel kwenu jana sijafanikiwa kukuona. Alituma message ya namna hiyo wakiwa wanaonana uso kwa uso na Ashley aliyekuwa akimsimamia drip yake iweze kuisha. Alikuwa ameketi kwenye kiti huko chumbani, huku Aneth akiwa amekaa kitandani amejigemeza kwenye kitanda. Kwa hiyo ningekuwepo ungenisaidia nini? Au kuna ulazima mimi kuweza kukuaga kila ninapoondoka hostel? Wewe kama ni nani hadi upate update zangu kila wakati? Ashley baada ya kujibiwa hivyo alihisi kofi la usoni. Ashley alijikuta anakasirika huku akimwangalia Aneth alivyoweka mdomo kwa dharau kubwa mno.
Na ndipo hapo Ashley akajibu ile message. Akasema hapana, sina maana hiyo. Isipokuwa ni tu nilitamani kujua hali yako. Moyo wangu unapata furaha iwapo nitatambua uzima wako. Ashley aliandika message hiyo kwa kumjibu Aneth na kuruhusu ujumbe ule uende. Alipohitaji kuutuma na kumwangalia Aneth usoni, ambaye Aneth alivuta mdomo na kisha kajibu, utajiju. Hata hivyo sikukutuma upate furaha nikiwa mzima, hiyo ni juu yako. Kwa mtu mwenye kwanza mtu mwenye sikufahamu na haina umuhimu kwako kuweza kujua hali yangu. Aneth alijibu na kutamani kuitupa simu kule pembeni, ila alimwangalia Ashley. Ashley ambaye alimkata jicho la hasira kisha akauliza kwa mshangao, wewe kuna nini mimi nimekukosea bwana wewe msamaria mwema, mbona uniangalia hivyo? Alihoji Aneth kana kwamba aliona machungu usoni mwa Ashley. Ashley alitikisa kichwa kuashiria kwamba hapana, kisha akainamisha macho yake kwenye simu. Ila moyoni Ashley alikuwa na maumivu baada ya kuona dharau anayoonyeshwa ndani ya nyumba yake yeye mwenyewe. Akaamua atume kiasi cha pesa shilingi 700,000 kwenda kwa Aneth. Aneth alipoona message ya muamala wa pesa, kwanza alicheka sana. Ashley akiwa haelewi maana kicheko hicho anakiweka kwenye orodha ya wapenda pesa. Sasa Ashley akajiuliza, ni kweli kabisa hamna kitu, wanawake wanapenda sana pesa ise. Na okay, nitajua tu nini cha kufanya ili kumpata kwa urahisi. Aliwaza hivyo Ashley. Kabla aone Aneth atafanya nini, Aneth aliweka simu yake kwanza sikioni baada ya kubonyeza. Kisha akasema, halo shoga yangu. Sauti ya Aneth ilimchanganya sana kijana huyo Ashley. Ina maana alitaka kuongea nini kwa rafiki yake mbele yake? Winnie sasa akiwa hosteli akajibu bila hiana, niambie shoga. Na ndipo hapo Ashley akasema, Winnie, hivi unakumbuka mara ya mwisho yule boy aliyenitumiaga 500,000? Ai! Hapo Ashley alihisi kupigwa vibao viwili usoni. Ina maana yeye ni boya ama? Ila haikuwa sababu ya Aneth kuacha kuongea. Aise, Aneth aliendelea kuzungumza. Akaendelea kumsimulia shoga yake. Basi bwana shoga, huyo mpuzi bwana amejichanganya, anadhani mimi ni kama hao wasichana wengine wa chuo. Kama anawaza hivyo amefeli. Nimesoma vitabu vingi sana, kwa hiyo naijua hiyo mitego ya kipuuzi vizuri sana. Sasa mwache endelee kujitumilisha vihela vyake. Kesho tena so nitakuwa nimerudi, tutaenda kuikula vizuri hiyo hela. Tutaitumia kwa vitu vya kipuuzi afu hatuamini kabisa. Sasa wakati Aneth anazungumza hivyo, hakujua kama aliyetuma hela ni Ashley, yuko hapo hapo pembeni yake. Maskini ya Mungu, Ashley alihisi kuvurugwa na akili, na maana hela aliyotuma yote ile, alafu Aneth anaenda kutumia kwa mambo ya kipumbavu. Ni vitu gani sasa hivyo? Hakiwa haelewi, anamsema Ashley mbele yake. Aneth alizidi kuongea, nahisi atajiua tu siku moja. Akijua huwa tunaitumia pesa yake kucheza michezo ya kitoto na kula vyakula vya bei kubwa na hatumalizi, kisha tunanunua maputo kwa ajili ya watoto. Atajiju. Alizungumza Aneth kumwambia shoga yake Winnie. Aisee, kwa upande wa kijana Ashley ambaye ndiye aliyetuma ile pesa alivurugwa mno. Alijikuta anamnyang'anya simu na kuikata kisha kaizima kabisa. Hey? Ndo nini sasa unafanya? Hivyo ni aibu kuongea utumbo kama huo mbele yangu. Upo kwenye nyumba yangu kumbuka. Na bado niko mbele yako. Afu kuwa na heshima na mimi hata kidogo basi. Unawezaje kumsema bwanako mbele yangu? Aliongea Ashley akiwa na hasira, na kilichomchukiza zaidi ni kusemwa vibaya na Aneth pamoja na rafiki yake Winnie. Kama isingekuwa siri yake, basi angefanya nini zaidi tu ya kujinyonga shingo yake maskini. Aneth ilibidi aombe msamaha, akamwambia okay, samahani. Lakini yule mbwa sio bwanangu mimi. Ni mpuzi mmoja tu kwa sijielewa anatumatuma hela za kiboya boya. Naona nataka nikupeleke tu kale. Aliongea Aneth, maskini ya Mungu. Ashley alihisi kuchanganyikiwa. Hivi bado alipata ujasiri wa kumuita yeye ni mbwa? Kweli kabisa, mwanamke wake hakuwa na aibu, anawezaje kumdhalilisha namna ile? Hebu sahau hayo, halafu naomba ulale. Leo sitakupatia simu yako mpaka mwili wako upokee drip vizuri. Aneth hakuwa na ujanja kwa Ashley, aliweza kukubaliana naye. Ashley aliondoka zake Na kwenda kuvuruga vuruga huko baadhi ya vitu chumbani kwake. Hakuamini eti kwamba ameitwa mbwa na bado katukana tena mbele yake. Hakuweza kuelezea ni kwa namna gani wanawake wana mbinu mbaya sana za kuwadanganya wanaume kisha wakawatukana. Ina maana kama katukanwa leo na Aneth bila kumtambua, basi bila shaka ameshatukanwa, yani ametukanwa na wengi mno. Sasa msikilizaji, majira ya usiku Ashrey alikuwa anapika chakula kizuri sana kwa ajili ya mgonjwa wake, japo alikuwa na hasira naye, maana alimtukana sana, yani alitukanwa. Aneth bwana alikuwa amevaa gauni la manjano fupi na lenye muundo wa msharazari. Alijongea mpaka jikoni, akasogea kwenye friji, akachukua matunda. Samahani sijakusalimia, aliongea Aneth huku akimwangalia Ashley, huku akiwa ameinama kwenye mlango wa chini kabisa, mlango wa chini wa friji, akiwa anachukua matunda. Haina haja kunisalimia, alijibu huku akizuia hasira yake aliyokuwa nayo wakati akimtazama Aneth. Aneth ambaye alikuwa ameinamia friji na kusababisha fero za miguu yake mirefu kwa kweli na minene kuonekana kwa uwazi. Ashley alihisi kumeza mate kwa kujizuia. Aneth aliinuka akakata matunda taratibu na kisha alimsogelea Ashley. Bwana Ashley, kula matunda, aliongea huku akichukua uma na kula. Ila aligundua kwamba Ashley hawezi kuchukua, maana alikuwa kukanda ngano ili apike, ndipo akaamua kumlisha. Samahani, natumai hautojali iwapo nitakulisha, si ndio? Aliongea Aneth kana kwamba hakumtukana hiyo siku. Laiti kama angetambua ni Ashley, haki ya Mungu tena, angeomba msamaha mpaka anaingia kaburini. Sasa Ashley alipopewa ofa ya kulishwa aliitikia sawa. Ashley alikubali kinyonge tu, huku akiwa haamini kwamba alitukanwa na huyo mwanamke jioni ya siku hiyo, na bado kakubali kulishwa naye matunda. Ila angepata wapi sasa jeuri ya kumkatalia mwanamke ambaye anahisia mkanganyiko juu yake, haelewi kama anampenda ama anamtamani. Sasa wakiwa wanalishana lishana matunda, ndipo kengele mlangoni ilipolia. Ikabidi Aneth awahi kwenda kufungua mlango. Mshale wa hatari ukacheza kwenye kichwa cha Ashley haraka sana, akamfuata Aneth nyuma, ambaye tayari alikuwa kashaufikia mlango na alikuwa ameufungua komeo, bado tukuvuta mlango mtu aweze kuingia ndani. Usifungue mlango, aliongea Ashley akijaribu kuzuia komeo, komeo ambalo lilikuwa tayari limeshaweza kufunguliwa. Kwa bahati mbaya bwana Aneth aligeuka kwa mshtuko baada ya Ashley kumsemesha kwa shauku. Ikawa kama vile amemkumbatia Ashley aliyekuwa nyuma yake. Na muda huo huo si ndipo bwana Rebecca naye alikuwa yuko nje, aliyefungua mlango kwa kuusukuma ili aweze kuingia ndani. Alikutana na tukio la kustajabisha mno. Kwanza Rebecca hakuamini kakutana na tukio la Ashley kukumbatiana na mwanamke mwenye umbile zuri na la kuvutia sana kuliko yeye. Na kingine, mlangoni pale Ashley alionekana kuwa na unga unga wa ngano mkononi. Ina maana wanapendana kiasi gani hadi waliweza kutoka jikoni mpaka mlangoni wakiwa wameshikana. Ashley? Kwa huzuni sana na masononeko, Rebecca aliongea akiwa haamini mwanaume aliyempenda sana kama Ashley eti na mwanamke mwingine. Ashley baada ya kugundua ni Rebecca, aliamua kufanya tukio ambalo litamdhihirishia Rebecca kuwa anachokiwaza ndo hicho hicho. Aneth taratibu alikuwa anajinasua kutoka kwa Ashley ili aone Rebecca anaweza kuongea naye asielewe vibaya yani. Sasa Ashley hakumpa nafasi kabisa binti Aneth kuweza kugeuka, zaidi tu kwamba alimvuta Aneth kwake zaidi. Aneth asitambue ni kipi kinafuata. Alimkamata mgongoni kwa nguvu na kumpiga busu kwa lazima bila Rebecca kuweza kufahamu. Maskini ya Mungu. He, siamini. Aliongea kwa sauti ya kukwaruza kwaruza Rebecca alimlaani sana Ashley moyoni mwake, hadi ndipo akageuka na kuondoka. Sasa Aneth akiwa bize kupewa busu hili kwa mara ya kwanza, kwanza alihisi kuchanganyikiwa Aneth baada ya mdomo wake msafi kugusana na mdomo wa mwanaume huyo. Alichoweza kukifanya Aneth ni kumng'ata midomo yake, na hapo ndipo Ashley alipoweza kumwachia baada ya kuvuja damu kutoka kwenye lips za chini ya mdomo wake. Wewe mwanaume ni mpumbavu kiasi gani eti? Unawezaje kunibusu? Au pu pu. Nakuchukia sana yani. Aliongea Aneth akiwa anamwangalia Ashley. Ashley ambaye hakujali maneno yale, bali alijali jeraha lake la kung'atwa. Ina maana alikosa mbinu nyingine zaidi ya kumng'ata. Huyu kweli mwanamke hakuwa na akili huyu. Sasa baada ya kupika, Ashley alienda chumbani kumkaribisha Aneth aje apate chakula cha jioni, akiwa na jeraha lake mdomoni mwake. Aliyefungua mlango wa chumba ni bila hata kubisha hodi, aliacha tu kutabasamu baada ya kukuta Aneth anapaka sabuni kwenye lipsi zake. Eti anasugua sana kiasi kwamba hataki kubaki na viashiria vya busu la Ashley. Ashley alihisi kuchanganyikiwa, ina maana alikuwa ni mchafu, yani mdomo wa Ashley una bakteria au inakuwaje? Na Aneth hakuishia hapo, alipiga mpaka mswaki kadiri awezavyo, lakini hakuweza kuisahau ile busu la Ashley. Hatimaye Ashley alimsogelea Aneth na kumkamata mkono kabla hajaweka dawa ya meno kwenye mswaki. Hebu niachie bwana nifanye usafi, wewe vipi? Aliongea Aneth kwa shauku ya kutaka kuwa msafi. Nisikilize, usisugue mdomoni tu, sugua mpaka ubongo wako ambao mpaka kesho hautaweza kulifuta hilo busu. Sasa akiwa serious na anachoongea, Ashley alimvuta Aneth kutoka chumbani mpaka sebuleni kwenye chakula, kisha akamketisha mezani. Aneth alikosa hata ujasiri wa kuweza kumwangalia Ashley. Alifurahi kimoyo moyo baada ya kuhisi afadhali kwamba kesho angeondoka pale. Baada ya chakula alikuwa akisafisha mdomo wake kabla alale, ndipo akaikumbuka busu la Ashley. Kweli alikuwa sahihi. Inabidi aoshe akili yake ili asiwahi kukumbuka tena na sio kusugua mdomo. Sasa kwa upande wa Ashley, alimwangalia anavyotaabika, lakini hakumjali zaidi. Hatimaye Ashley alienda kulala. Na asubuhi yake ndipo Aneth alipojiandaa kwa ajili ya kwenda hostel kwa mara nyingine. Sasa akiwa amekaa kwenye gari ya Ashley, alikuwa akifunga mlango kisha akaingia kwenye gari. Walishindwa hata kusalimiana vyema, japo Ashley hakukataa salamu, ila Aneth hakutaka kabisa ukaribu na mwanaume huyo. Hatimaye Ashley alimfikisha Aneth hosteli mwake. Mwanamke huyo alimkabidhi pia simu yake. Hakuwa anamtaka tena kwa ajili ya kumtumia. Maana mwanamke huyo anakera mno. Aliweza mpaka kuitwa mbwa. Kwa kiufupi tu, Ashley alimkatia tamaa bidada Aneth na kuamua sasa kumtafuta mwanamke mwingine kwa ajili ya burudani. Aliporejea kazini, Ashley alishtuka baada ya kukutana na Alice akimwagia maji usoni. Hakuamini kafanywa ushenzi wa namna ile. Ila haina baya, alimpotezea na kuchukua leso kisha akawa anajifuta. Hivyo unathubutu vipi? Unathubutu vipi kukosa haya na kumbusu mwanamke mwingine mbele ya Rebecca? Alice, rafiki wa karibu sana na Rebecca, alimchukia Ashley vilivyo na kuamua kummalizia machungu yake. Kumbe usiku wa jana, oh, sijali, yule alikuwa ni mwanamke wangu. Aliongea Ashley. Alijua kabisa hapa huyu mwanamke hatomletea mazoea tena. Hivi unathubutuje Ashley? Eh? Unathubutuje?
Aliongea kwa hasira tena Alice na kutamani hata angempiga na kitu kizito kichwani. Alikuwa na hasira kana kwamba labda yeye ndiye Rebecca. Hivyo Alice, si hata wewe unanitaka? Ndio maana umekasirika eh? Baada ya kukuambia kwamba nilifanya vile kwa mwanamke wangu, si ndio? Aliongea Ashley baada ya kuona shobo zimezidi. Haiwezekani mtu baki tu awe na hasira utadhani labda yeye ndo muhanga wa hilo tukio. Ashley, nitakuua. Yule Rebecca ni rafiki yangu, umewezaje kumuumiza? Kwani Yesi alikupenda tena sana? Maskini binti wa watu. Aliongea Alice na kujikuta kilia kabisa kwa huzuni. Ashley hakujali kilio cha mwanamke huyo, hakujali kitu. Aliwaza ni kujaribu tu kumtongoza na yeye, maana hiyo itakuwa ni dalili ya kumpenda. Haiwezekani achukie tu bure tabia yake. Aliingia ofisini kwake na kuanza kazi. Siku zilisogea, maisha yaliendelea kwa Ashley pamoja na Aneth. Upande wa Ashley alipata mabadiliko ya ghafla mno ndani ya siku kadhaa. Alikuwa hawezi tena kulala bila kwenda kumwona Aneth hata usoni. Na akimwona tu usiku akileta mwanamke, basi jogo hapandi mlima, kwa sababu taswira ya Aneth ingemjia na haraka sana angeacha. Alihisi kama vile amepewa uchawi na huyo mwanamke mdogo. Na upande wa Aneth mambo yalikuwa ya kumshangaza. Yaani alijikuta akimisi sana Ashley, kitu ambacho hakuwahi kukifikiria kabla. Ndipo alipoanza kumtafuta kwenye simu siku moja baada ya kufikiria sana kumlipa fadhila, lakini lengo lilikuwa tu ni kuwa karibu yake tu, maana alihisi kumisi mno Ashley, lakini alimtafuta eti kwa lengo la kumwambia kwamba anataka kumlipa fadhila, lakini si kweli. Aneth alikuwa kamisi mno Ashley. Winnie, naomba namba za Ashley. Aliongea hivyo Aneth baada ya yeye kutokuweza kuchukua namba hata siku moja mpaka anaondoka. Hi? Sasa mimi natoa wapi sasa namba za huyo mtu? Alijibu Winnie. Ah, Winnie, ile siku nimekupigia kwenye simu yake wewe pamoja na kaka, ni miezi miwili sasa sijaongea naye wala kuonana naye. Aliongea Aneth huku Winnie akiona sasa makubwa haya. Aneth na kujishughulisha na wanaume hata walomsaidia wapi na wapi. Hakuwa na jinsi Winnie zaidi ya kumpatia ile namba. Aneth alishtuka baada ya kuweka namba ile kwenye simu yake na kugundua kwamba huyo mtu aliwahi kuwasiliana naye hapo kabla. Hasira zake zilimjaa, maana alimsave kwa jina la Mr. Unknown. Aliamua kumpotezea kabisa. Msikilizaji, siku mbili baada ya sasa kupita, ilikuwa ni siku ya Ijumaa na kesho yake ingekuwa ndo siku ya kuzaliwa ya mtoto Sabrina, kale katoto kale kachanga ambaye kwa sasa anatimiza ni mwaka mmoja. Kwa hiyo Aneth alichokifanya, alifanya maandalizi maalum kabisa siku yenyewe kwa ajili ya sherehe hiyo mahususi kabisa kwa ajili ya mtoto. Aliweza tu kufanya hivyo baada ya kwenda na Asnat shopping. Afu nahisi kaka Ash pia atahudhuria sherehe ya kuzaliwa ya Sabrina. Wewe Asnat, una hakika na hilo? Unajua mimi nakumbuka mara ya mwisho kale katoto Sabrina alilazwa kabisa hospitalini, lakini kaka yako huyo hakuweza kutokea kabisa. Ni kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi. Alishindwa cha kujibu Asnati. Bado moyo wa Aneth ulimhukumu mno mwanaume ambaye aliweza kumzaa Sabrina kale katoto. Ina maana alikuwa ni baba wa aina gani asimjali mtoto wake? Aneth hakujua kama baba wa Sabrina ndo huyo Ashley. Walitembea mpaka nyumbani kwa Auntie Sabi ambapo simu yake ilikuwa imepigwa. Haraka sana aliweza kuipokea. Ilikuwa ni namba ya Ashley ambayo alikuwa anatamani kuweza kuipotezea baada ya kufahamu ukweli wake. Tena alipoikumbuka ya kwamba alikuwa akimtusi mbele yake, alijihisi mwenye hatia, lakini yote ni makosa ya Ashley. Kwa nini alijificha kama sio yeye vile?
Dada Anet, simu yako inaita tena. Asnati alimwambia Anet, ikabidi sasa Anet apokee. Halo. Samahani Anet. Unaweza kuja kwangu jioni ya leo, nahisi kuumwa sana. Usijali, nitakuja muda si mrefu. Anet aliweka vitu sawa vya Sabrina kale kachanga kisha akaondoka, maana kesho yake ndio ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya kale katoto Sabrina. Kama kichaa, alienda nyumbani kwa Ashley na kufika akaingia ndani bila hata ya hodi. Alishtuka baada ya kumkuta Ashley amejilaza kwenye sofa bila hata kujigeuza. Mwanga wa taa ulikuwa unamulika eneo moja tu alipolala Ashley. Anet alihisi kuchanganyikiwa. Ina maana anaumwa sana. Alifika na kumgeuzia Ashley ili amwangalie usoni. Kiufupi tu, japo hakuelewa iwapo anampenda au la, ila kiukweli alimpenda tu na hakutaka apate tabu. Tafadhali Ashley, hebu niambie una tatizo gani? Mbona kama umelegea namna hii? Samahani Anet, naumwa. Unaweza kukaa karibu yangu usiku huu? Aliongea kwa tabu huku Anet akimgusa na kugundua kwamba joto lake limepanda kwa kasi sana, na kweli hakuwa kwenye hali nzuri hata kidogo. Usijali Ashley, hata ikibidi kukaa na wewe maisha yangu yote, nikutunze tu, mimi niko tayari. Alimuinua na akampeleka chumbani taratibu, akachukua simu ampigie daktari, ila Ashley alimzuia na kumwambia kwamba asijisumbue maana tayari ameshamuita daktari. Sasa nikusaidie kipi? Si unaumwa? Naweza kukusaidia kwa lolote. Ndio, unaweza kunisaidia. Naomba unipikie uji wa ulezi, sijisikii kula, ila naweza kunywa uji. Anet hakutaka kungoja zaidi tu, alikimbilia jikoni mara moja. Aliandaa uji mtamu kwa ajili ya Ashley, na alipomaliza aliuandaa vyema na kumpelekea Ashley chumbani kwake. Alikuta akiwa amejikunyata kitandani. Ashley alikuwa anatia sana huruma. Hakuweza kuamini ndo mwanaume aliyewahi kumwambia maneno matamu na mazuri, akimwambia kwamba anampenda. Na yeye hakujali kuhusu hisia hizo, zaidi tu alijua kumkoma watu. Kidogo alijihisi mwenye hatia. Bidada Anet alitokwa na machozi. Tafadhali Ashley, amka unywe uji. Alisema hivyo akiwa amedhamiria kumnywesha. Ashley aliinuka taratibu na kusogelea meza aanze kunywa uji, ila Anet hakumruhusu, kwani alikuwepo kushughulikia kila kitu. Alihakikisha Ashley anakunywa uji mpaka anaumaliza. Alihangaika sana usiku wakati wa kulala, hivyo ilimlazimu Anet kumsomea hadithi ili aweze kusinzia. Yaani utadhani mtoto. Ashley alihisi faraja mno moyoni mwake na hatimaye alipata uheni akasinzia kabisa. Anet alipata nafuu na yeye akasinzia pia, japo alilala usingizi wa wasiwasi akiwa na hofu juu ya Ashley. Hakuweza kulala vizuri, mara kwa mara alikuwa anaamka na kumwangalia Ashley. Ashley alikuwa yupo tu kitandani. Alishtuka baada ya kugundua joto ni kali. Haraka sana alichukua maji baridi kwenye karai na kitambaa laini cha pamba, alianza kumkanda Ashley akijitahidi kulishusha joto lake. Ashley alikuwa macho wakati huo akitetemeka kweli kweli. Usijali, nitakuwa sawa. Kwa sauti ya uchovu na ugonjwa alimwambia Anet, ambaye Anet hakuamini kabisa maneno ya Ashley. Alizidi kumkanda maji ya baridi baada ya kumvua shati alipokuwa amevaa. Wasiwasi mkubwa aliokuwa nao machoni pale ni namna mwanaume huyo alikuwa anamuuguza bila hata kumfahamu. Sasa aliona ni nafasi yake sasa. Baada ya muda joto la Ashley liliweza kushuka na alimpatia dawa akameza na kumwomba awe mtulivu asinzie ili asubuhi wajue atafanya nini. Moyoni mwake Ashley Alikuwa akirukaruka baada ya kuona Aneth amekuwa upande wake. Alisinzia mpaka asubuhi. Aneth alikuwa wa kwanza kuweza kuamka na kumwona Ashley alilala fofofo pale kitandani kwa amani sana, na alionekana ni mwenye afya nzuri. Alisogea karibu yake na kumgusa, akagundua kwamba hana joto kali tena. Alimpapasa mishipa ya kichwa chake, aligundua kabisa kwamba Ashley yupo salama. Aliona bado kipimo kimoja. Taratibu alimtazama kwa aibu mwanaume huyo kifuani. Alisimamisha sikio lake kwa hisia kwenye kifua cha mwanaume huyo na akagundua kwamba mapigo ya moyo yake yalikuwa kawaida kabisa. Akiwa hapo, kijana Ashley aliweza kufumbua macho na kumwona binti Aneth. Wewe unafanya nini? Ndio unataka kulipa kisasi kuniua? Alihoji Ashley akionekana kuwa na sauti safi wakati huo. Haraka sana Aneth kwanza aliinua kichwa chake na akahoji, wewe kisasi? Kukua kivipi? Alihisi ya kwamba mwanaume huyo alimuhisi labda amembusu kifuani au labda anataka kumuua. Maana yeye mwanzoni alipigwa busu kwenye paji la uso, si mnakumbuka eh? Siku za nyuma. Ni kweli alijifanya kama vile hajajua chochote, lakini ukweli ni kwamba alitambua. Aliinuka akashika uso wake na kisha akasogea pembeni kabisa, na hapo Ashley alitabasamu baada ya kuona kumbe anakumbuka na hakuonekana kuchukizwa. Aneth alitoka chumbani na kuelekea upande wa jikoni, huku alipika kadiri awezavyo vitafunio mbalimbali na vya kupendeza, kisha akamkaribisha Ashley aliyekuwa akifanya mazoezi nje ya nyumba. Ashley alifuatana na Aneth mpaka ndani na kukaa mezani. Ndipo Aneth alipokumbuka kitu. We Ashley, kwa sasa unajisikiaje kwani? Alimhoji swali ambalo Ashley alitamani kudanganya juu ya afya yake ili tu binti huyu asiondoke, ila ikabidi tu ajibu ukweli. Najisikia vizuri japo sio sana. Sawa, hata hivyo hali yako haipo vibaya. Mimi natakiwa kuwahi sehemu, kama utojali utaongozana na mimi ili usiwe mpweke. Ni wapi uko vipi nikikutana na watu nisiowataka? Aliongea kana kwamba alihisi atakutana na wanawake zake wengine na aibike mbele ya Aneth. Sidhani. Kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wangu mrembo. Kwa natamani kumfanyia kitu kikubwa mno. Babake ni mpuuzi, unajua? Alafu babake hana akili. Yaani babake huwa hamjali kabisa. Ashley alishtuka baada ya kuhisi kama anasemwa yeye, ila alipuuza na kukumbuka kwamba Aneth amesema swala la mtoto, ina maana mwanamke huyo alikuwa na mtoto. Wewe vipi bwana Ashley, mbona uko kimya? Akiwa na shaka usoni mwake, huku mkono wake ukiwa umekamata kijiko cha chakula. Sawa, nitaenda nawe, haina shida. Ashley alijibu akiwa na hisia za wivu kiasi fulani mwanamke huyo ambaye alihisi labda hakuwahi kuwa na mwanaume yeyote, kumbe tayari naye ana mtoto. Hapo Ashley alichoka kabisa. Majira ya jioni, nyumbani kwa Auntie Sabi, walijiandaa na kutoka kufata venue ndogo ambayo aliandaa Aneth jana yake. Kweli ilikuwa imepambika ipasavyo na midoli mingi ya Snow White na Cinderella ilipambwa vyema sana venue ile hatari. Asnati alikuwa akimngojea Aneth ambaye alimjibu message ya kwamba atafika mida so mrefu. We Asnati, babake Sabrina amekuja? Aliuliza Aneth na akajibiwa kwamba kama alivyotarajia kusikia kwamba hapana dada, kaka hajatokea kabisa. Aneth kwanza alisonya na akajibu, nilijua tu hivyo. Baada ya kuongea hivyo, Aneth aliweka simu yake mkobani akiwa na machungu mno. Na haikuchukua muda sana waliwasili ndani ya ukumbi mdogo uliokuwa umevutia sana machoni pa watu. Kulikuwa kuna watoto wengi wengi kiasi pamoja na Winnie. Auntie Sabi alikuwepo na Aneth mwenyewe pia alikuwepo na Asnati pia na rafiki zake watatu. Kwanza Ashley alishtuka baada ya kumuona mama yake mbele ya ile venue pamoja na mdogo wake.
Alihisi kupigwa na kitu kizito kichwani. Alikumbuka kwamba familia yake ilikuwa ikimgusia kuhusu mwanamke anayempendelea sana Sabrina, anaitwa Aneth, ila kama baba hakuwahi hata kufuatilia kutambua mwanamke huyo anayempenda sana mwanae ni nani. Jamaa moyoni alihisi faraja alipotambua kwamba ni Aneth, na wazo la kumfanya mke wake likamjia, ila usoni alipata aibu, maana kukumbuka hata birthday ya mtoto wake mwenyewe. Ina maana baba mpuuzi wa mtoto aliyekuwa akimsemea Aneth kumbe alikuwa ni yeye. Sasa imekuwa mara ya pili akimshuhudia Aneth akimdharau na kumtukana bila kumtambua. Ashley alihisi maumivu sana na kujiona mwenye hatia, maana amejisahau mno. Dada Aneth, aliita Snati aliyekuwa akambeba Sabrina mikononi mwake, ndipo akashtuka baada ya kumwona Ashley. Ha, Kakash, na wewe umekuja? Hapo hapo Aneth ambaye alikuwa ndo kwanza amempokea Sabrina kwenye mikono yake aligeuka kumtazama Ashley alikuwa ameongozana naye. Moyo wake haukutaka kukubaliana na kile alichokisikia. Ina maana kweli Ashley huyu huyu ndo baba halisi wa Sabrina? Na kama ni hivyo, mbona hakumtambua? Ndipo akagundua ya kwamba ni ujinga wake yeye mwenyewe. Hivyo aliwezaje kushindwa kulichambua jina la mwanaume huyo ambalo liliendana kabisa na jina la mtoto aliyekuwa akimlea kwa jina la Sabrina Ashley Kimario? Alitamani aongee maneno makali kumsema hapo hapo Ashley, ila sasa mtoto Sabrina alinyosha mikono yake kuelekea kwa Ashley. Ishara ni kwamba alimtambua vyema sana Ashley kwamba ndiye baba yake. Aneth hakuweza kupinga kitu na wala hakutaka kuharibu furaha ya kwanza kabisa Sabrina kwenye siku yake muhimu kama siku ya kuzaliwa. Ila moyoni mwake sasa Aneth tayari alishapata doa juu ya Ashley. Ashley aligundua hilo na punde nafsi yake ikaanza kumshutumu sana, maana alishajua kwamba huenda Aneth ana mtoto, lakini imekuja kugeuka na kwamba Aneth ndo amekuwa msaada wa mtoto wake. Alijihisi mwenye hatia juu ya mtoto wake yeye mwenyewe. Aneth hakutaka hata kumsemeshana naye. Hapo taratibu sana aliiendesha ile sherehe kama alivyotamani iwe, kwa kumleta Sabrina, michezo mbalimbali ya kumfurahisha, naye akafurahi sana na kumfanya kate keki na kuwalisha wengine wote waliohudhuria. Na wakati huo yeye sasa, namzungumzia Aneth pamoja na Ashley, walimlisha vipande vidogo vya keki mtoto huyo mdogo aliyekuwa amependezwa kwenye gauni lake safi kabisa la kumwaga la rangi ya pinki. Kifupi alipendeza na kuonekana kama mwanasesere kwenye picha. Furaha ilikuwa ni kubwa na hatimaye muda wa sherehe uliweza kufika tamati na familia zikasambaa kurejea makwao. Ndani ya gari moja ambayo walikuwa wamekuja nayo kina Auntie Sabi, walipanda wakiwa watatu, huku Ashley, Aneth na mtoto walikaa kwenye gari ya Ashley na kuondoka kurejea nyumbani. Ashley alikuwa na huzuni mno. Kwanza alishindwa hata kuongea. Ataongea nini? Atajitetea nini mbele ya mwanamke huyo ambaye uso wake ulimshuka kwa hasira? Sabrina kale katoto kakiwa kamelala mikononi, alijikuta akimuonea huruma sana na kutoa machozi. Hivi ilikuwaje mtoto mzuri kama Sabrina akazaliwa na wazazi wasiojelewa kama hawa? Baba asiye na utu kwake na mama pia asiyetambua. Aneth, naomba unisamehe, najua huwezi kunielewa kabisa, ila nahitaji muda kukueleza kila kitu kuhusu mimi. Aliongea Ashley, kisha kanyamaza baada ya kuona macho makali kutoka kwa Aneth ambaye hakutaka hata kuambiwa ujinga huo. Nisamehe tafadhali. Aliomba samahani kisha kakaa kimya. Safari nzima ilikuwa ni kimya kimya mpaka wakasili nyumbani kwa Auntie Sabi na wakaingia ndani. Ashley hakuwa na kauli yoyote ile mbele ya Aneth. Aneth alipita moja kwa moja kwenye chumba cha Sabrina na kwenda kumlaza kitandani taratibu. Mtoto alikuwa ni mrembo sana na alipendeza baada ya kuweza kupunguziwa nguo alizokuwa kavaa wakati wa sherehe. Alilala kwa utulivu kabisa ndani ya chumba hicho. Ndipo alipoweza kuingia Auntie Sabi na kukaa pembeni na Aneth. Alitambua kabisa Aneth ana hasira nyingi sana na Ashley. Jamani, mimi sikutambua kama nyi wawili mnafahamiana, aliongea Auntie Sabi. Ndiyo auntie, Na sikuweza kufahamu kama Ashrey ndo baba wa Sabrina, la sivyo ningemchukia kabisa katika maisha yangu yote, alijibu Aneth huku akihisi kulia mpaka kesho. Usichukie tafadhali. Mpende. Mpe muda akueleze kwa nini anafanya hivi siku zote. Hata hivyo Ashrey huyu ni kijana wangu anayejali sana watu. Usimchukie mwanangu, sawa? Auntie Sabi alitumia busara baada ya kuona mapenzi mazito kwenye macho ya wawili hao. Unajua nini Aneth mwanangu? Alimweka sawa Aneth amtegee sikio. Alimlaza kichwa chake kwenye mapaja yake. Hii ni hatima binti yangu. Ina maana gani Auntie Sabi kusema hatima? Mungu aliwaumba nyinyi mwe pamoja wewe na Ashrey. Sidhani kama mmeambizana hilo, lakini naona hilo kwenye macho yenu. Haujiulizi kwa nini mmekutanishwa katika mazingira tata namna hii? Yaani ghafla tu ukapata ajali. Sikukufahamu kabisa. Nikakusaidia. Baada ya kupona ukawa kama binti yangu na kunitembelea kila mara. Baada ya muda kadhaa ukamkubali Sabrina baada tu ya kumuona na ukaanza kumlea. Ulimchukia baba yake, lakini kumbe pembeni umekuwa ukimpenda sana kutoka ndani ya moyo wako. Auntie Sabi alisita baada ya kuongea maneno marefu, akameza mate kisha akaendelea tena. Kiufupi, hamna kitachotokea kwa bahati, yaani hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Mungu aliwaumba nyie watatu katika mazingira tofauti ili wafanye mke na mume. Tafakari hilo, ni kweli kabisa mliumbwa kuwa pamoja. Kauli hiyo ilitamkwa kwa herufi kubwa iliyochanganyika na masikitiko ya Aneth, akizingatia kabisa kwamba ni kweli. Mara kwanza kabisa kipindi amefika chuo, Aneth alipata ajali ya gari ilimpushi mbali kabisa na barabara na kumsababishia majeraha makubwa kwenye mwili wake. Mwenye gari hakutaka kumjali kwa kuhofia kesi, aliondoka haraka na kumwacha hapo hapo. Kwa bahati nzuri Auntie Sabi alikuwa anatoka kwenye mihangaiko yake kuuza mitumba siku ya mnada. Alimwona akiwa amelala na alikuwa anatokwa na damu nyingi sana kichwani. Haraka sana aliwahi eneo la tukio na kutafuta msaada wa haraka. Akawahishwa hospitali, alifanywa matibabu akiwa chini ya uangalizi wa Auntie Sabi. Kiufupi, mwanamke huyo alikuwa na moyo wa pekee kwake, na hata baada ya kupata nafuu hakuweza kuitafuta familia yake, maana alihofia kuwapa hofu na kuwaweka kwenye wakati mgumu, na baba yake asingeruhusu asomee tena huko, na yeye hakutaka hilo litokee. Kwa hiyo baada ya kupona, Aneth akawa na urafiki mzuri sana na Auntie Sabi. Siku baada ya siku, mwaka mmoja ukapita, siku isiyokuwa na jina wala tarehe. Alishangaa baada ya kukutana na mtoto mdogo sana kwa Auntie Sabi, mtoto mwenye wiki moja. Alihisi kupagawa baada ya kuambiwa ni mtoto wa nani, na mama yake alikuwa amemwacha. Basi tangu hiyo siku alichukua jukumu la kumlea Sabrina kama mwanae. Alijua analipa fadhila, ila kadri siku zilivyozidi kwenda akawa mzoefu kabisa na akajikuta anampenda sana Sabrina kama mwanae. Na hata walipoenda likizo lazima yeye tu angebaki kwa ajili ya Sabrina. Hata field alichagua maeneo ya karibu ili amlee Sabrina, na hiyo ndio sababu mpaka leo hii Sabrina anampenda sana Aneth kama mama yake mzazi. Alikuwa akiudhika kusikia tu Sabrina ana baba, ila baba mtu hamjali mtoto. Lakini Aneth hakuwahi kumwona huyo baba wa Sabrina. Kumbe mtu mwenyewe ndo Ashrey. Alikuwa mpuzi kiasi gani? Alipoanza kumtukana Ashrey kimoyomoyo, sauti ya Auntie Sabi ikamkumbusha jambo kwamba mliumbwa kuwa pamoja. Ina maana yaweza kuwa. Alikaa kimya na hatimaye alipitiwa na usingizi kabisa katika mapaja ya Auntie Sabi. Auntie Sabi baadaye alikiegesha kichwa cha Aneth kitandani kwa Sabrina, kisha akawafunika wawili hao. Winnie yeye alilala chumbani kwa Asnati. Alihisi kupagawa, akajiuliza ni mchezo gani huu Mungu Amemchezea rafiki yake. Kwanza mama Ashley, pili Sabrina mtoto wa Ashley, na sasa ni Ashley mwenyewe. Kweli Aneth alipatikana. Asubuhi kulipambazuka, Aneth alikuwa wa kwanza kuweza kuamka na kuelekea jikoni kumwandalia Sabrina mtoli laini ili ale. Bahati mbaya bwana akagongana na Ashley aliyekuwa akitokea chumbani kwake. Aneth hakutaka hata salamu. Tafadhali Aneth. Aneth hakutaka hata kushughulika naye Ashley. Aliendelea na mambo yake. Ashley baadaye alienda jikoni pia kuandaa kifungua kinywa kwa ajili ya familia yake. Alienda kuandaa kusudi tu ili apate nafasi ya kuongea na Aneth, ila Aneth hakumjali kabisa Ashley. Sasa utanikalia kimya mpaka saa ngapi? Hujui kwa nini sikuwa baba ninayejali kwa Sabrina? Hujui, ila unanunia tu. Aneth alimwangalia kwa hasira mno Ashley na kisha kaondoka zake. Alifika chumbani na kumuinua Sabrina aliyekuwa kaamka na kwenda kumsafisha baada ya kumtoa kwenye nepi. Kisha alimuogesha vyema na kumbadili nguo zake na kisha akaelekea naye Sabrina ambapo aliacha ameupoza mtoli. Brina, Brina wangu, kula vyote kabisa. Kula kila kitu kwenye sahani, ante atakupikia tena. Hivi Sabrina anaachaje kula chakula kitamu kama hicho? Kweli Sabrina alikula chakula mpaka akatamani angeweza kuongezewa tena. Basi angemaliza sahani yote. Ashley alikuja na kukaa pembeni ya wawili hao, akawa tu anawaangalia kwa kuibibia, maana walivyokuwa na furaha alitamani angekuwa nao kama familia kamili. Akimkumbuka Aneth anavyomchukia na kwa jinsi anavyopendwa na binti yake, alihisi kupagawa Ashley. Anawezaje kumshawishi sasa Aneth awe mama wa Sabrina badala ya kuwa anti tu? Ghafla kale katoto ka Sabrina kalipaliwa na kuanza kukohoa akiwa amekaa juu ya meza. Wote kwa pamoja waliinuka na kuanza kumpiga piga mgongoni, na wakati huo wakagonganisha bwana vichwa vyao. Anti Sabi, Winnie pamoja na Asnati walihisi furaha kuona watoto hao wako pamoja. Walionekana kama familia ya baba, mama na mtoto mmoja. Hakika walivutia sana, na hilo lilimfanya Anti Sabi akamilishe ule msemo wake wa kwamba waliumbwa kuwa pamoja. We vipi? Kwani unajaribu kufanya nini? Unadhani yaani ndo nitakuelewa bwana Ashley? Usijipendekeze ndugu, aliongea Asnati akiwa na hasira na huyo mwanaume aliyekuwa anashoboka kwake. Mimi nakupenda. Kauli moja ya Ashley ambayo aliitamka ili kumtafutia utulivu Aneth angalau ampe nafasi. Ukweli ni kwamba hakumtamani tena ili kumtumia, isipokuwa alimpenda kabisa. Alitamani awe naye katika mahusiano na maisha yake yaliyokuwa yamebaki. Aneth alibaki tu akiwa butwani, haelewi kauli hiyo kaambiwa yeye au kuna mtu mwingine nyuma yake ndiye ambaye ameweza kuambiwa kwamba anapendwa. Taratibu Aneth alimwachia Sabrina, akakaa kwenye kiti cha kuregea kama vile amepigwa mijeredi mgongoni mwake. Ashley alisogea karibu yake zaidi na kujaribu kuweza kuzungumza naye. Ni kweli Aneth, sikufichi chochote. Nakupenda sana. Sijui nieleze nini. Najua unanichukia kwa sasa, na mara nyingi umekuwa ukiniona mimi ni mpuuzi, na umekuwa umeniona kabisa kwamba mimi simjali mwanangu. Mimi kiukweli nafaa sana kuhukumiwa, lakini unahisia kwa nini nilifanya hivyo? Aliongea Ashley kwa utulivu mno baada ya kuushika mkono wa Aneth aliyemwangalia kwa muda akitafakari neno na kupenda kutoka kwa mwanaume huyo mwenye wanawake wengi kweli kweli. Ina maana haoni aibu mpaka anatamka hilo neno na kupenda?
Aneth, kusema ule ukweli, hapo awali ndiyo mimi nilikuwa na wanawake. Mimi nilikuwa ni muhuni sana. Nilikuwa na wanawake wengi tofauti tofauti. Sikuwahi kuwaza mmoja wao atanasa ujauzito alafu sikumpenda hata kidogo. Najua ni tabia mbaya sana ya kutia aibu, ila haina maana ya kwamba sitaelezea kwako. Naam, Aneth alihisi kichefuchefu baada ya kusikia maneno hayo. Hakutaka hata kuendelea kumsikiliza huyu mwanaume mpuuzi asina haya. Aliwezaje kuwa na wanawake wengi? Vipi kama ana maradhi? Kitu alichokifanya ni kwenda chumbani kwa Sabrina. Alichukua begi lake dogo akaweka mgongoni, kisha akamwelekea Auntie Sabi alikuwa amesimama kwenye kona moja ya koridoni akiwa anachungulia wawili hao. Alishtuka baada ya kuona Aneth katokea tu ghafla. Aneth binti yangu. Hapana auntie. Hukupaswa kukaa nyuma ya ukuta na hawa wanao. Mlipaswa kuja mbele yetu kabisa, mkajua nini ambacho kilichoweza kujiri. Aliongea Aneth akidhihirisha uchungu alionao na kuwatia aibu watatu hao. Aneth, unaondoka asubuhi yote hii jamani? Auntie Sabi alipata hisia ya maumivu baada ya kuona Aneth amechukia kweli kweli. Ndiyo auntie, siwezi kuvumilia kumuona mtu kama huyu katika maisha yangu. Mara zote ameisha akiwa ananidanganya kwamba yuko busy, yuko busy, yuko busy, ili hali mimi nimeenda mara kadhaa nyumbani kwake na kukutana na wanawake tofauti tofauti. Hawa wanawake walikuwa ni muhimu sana kwake zaidi ya mwanae. Sidhani kama alifaa kuzaliwa na wewe. Mpo tofauti kabisa. Hana moyo kibinadamu huyo. Aneth aliongea na kuondoka punde. Sabrina alipoona Aneth amefungua mlango kutoka nje, alianza kulia. Ashrey alimnyanyua, ila Sabrina hakutaka chochote zaidi ya Aneth mama yake. Aneth alipogeuka nyuma, alishindwa kusogea na hata kumwaga kwa kumwonea huruma Sabrina, na hasira pia alikuwa nazo juu ya Ashrey. Taratibu aliondoka Aneth na Winnie akiwa anakuja kwa nyuma yake. Hakuwa na sababu ya kuendelea kubaki pale kwa kina Ashrey. Siku hiyo haikuwa nzuri kabisa kwa Aneth pamoja na Ashrey. Kila mtu alikuwa na ukungu moyoni mwake. Ni Jumatatu ambayo Aneth alizima kabisa simu yake kwa kuwa tayari walianza mtihani wa kupanda mwaka wa tatu, huku Ashrey akiwa yuko busy na kusimamia mitihani. Japo alikuwa busy Ashrey, majira ya jioni lazima tu angeendesha gari yake mpaka kwenye hostel ya wasichana ili apate kumwona Aneth hata kidogo tu. Usiku mmoja alirejea nyumbani kwake. Kuna mwanamke alikuja kuweza kumburudisha, tena alimuita yeye mwenyewe. Lakini cha ajabu mwanamke huyo alipofika hakuweza kufanya naye chochote kile. Zaidi tu ndo kwanza alimwomba aondoke tu huyo mwanamke. Maana alikuwa akimwangalia, anamuona akiwa na sura ya kuchukiza zaidi. Aliwezaje kumuita yeye mwenyewe kama hivyo ila ondoe haja zake, na akaishia tu kumuona kama vile sijui kitu gani yani. Yote hiyo ni kwa sababu ya Aneth, huyu mwanamke anayemchukia sana, na hata haelewi kwa nini alikuwa akienda kumwangalia mwanamke huyo na kuishia tu kupandisha mizuka na kukosa pa kuipeleka. Na pale ambapo aliamua kutafuta mwanamke mwingine, basi asingefanya naye kitu, maana taswira ya Aneth ilichukua nafasi kubwa zaidi kwenye moyo wake. Ashrey mpenzi wangu, kwani una tatizo gani? Mbona uko hivi hapo awali? Tafadhali hebu nijaribu basi. Sauti mbaya mwanamke huyo ilimchukiza zaidi. Hivi anawezaje kuongea upuuzi kama huo? Ina maana hajajiona kwenye kioo kweli?
Sikiliza, hayo mambo yalikuwa zamani, lakini kwa sasa inanichukiza zaidi. Tafadhali naomba uondoke hapa. Unajua nahisi mpaka kichefuchefu nikikuona. Alimwambia mwanamke huyo ambaye alihisi kupagawa. Alihisi kupakwa kinyesi usoni mwake. Ina maana hakuwa mzuri, hakuwa mrembo kama alivyosema hapo awali kipindi anamtongoza. Mwanamke huyo alihisi hasira na kuondoka kabisa hapo akiwa anakimbia. Wakati anaondoka mlangoni, ndipo alipoweza kugongana na mwanamke mrembo sana mwenye sura ya mviringo, weusi wa chocolate na macho yaliyong'aa kwa mng'ao wake, akiwa amebeba mtoto mikononi mwake, mtoto wa kike mwenye mwaka mmoja. Mwanamke huyo alikuwa amevalia gauni la rangi ya ugoldi. Uso wake ulipauka baada ya kuweza kumwona mwanamke huyo hapo. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Aneth aliyekuwa akiingia nyumbani hapo. Sasa mwanamke aliyefukuzwa alipomwona Aneth alihisi kuchanganyikiwa. Ina maana kwa sababu ya huyu kahaba mwenye mtoto basi huenda ndio maana Ashley hamtaki tena. Bila kufikiria alimkamata nywele Aneth na kuanza kumvuta ili apigane naye. Hakujali kuhusu mtoto. Akanamwambia, nimesema nitakuua wewe. Wewe ndiye unaniibia mwanaume wangu. Sasa Sabrina aliyekuwa kimya tu alianza kulia baada ya Aneth kuweza kumshusha chini. Na wakati huo Sabrina kalikuwa kana mwaka mmoja na mwezi mmoja sasa. Ashley aliyekuwa chumbani akajiuliza baada ya kusikia kelele hizo hapo sebuleni. Ilibidi atoke haraka sana na kukuta varangati hapo nje. Kwanza moyo wake ulimuuma kumwona Aneth kaingizwa kwenye matatizo kupigana na wanawake kwa sababu yake. Hivi huyu mwanamke kachani? Niache. Aneth aliongea kwa sauti ya maumivu akijaribu kumtoa. Yule mwanamke mwingine akawa anasema kwamba umenibia Ashley wangu. Wewe mshenzi sana wewe. Aliongea mwanamke yule. Aneth aliweza kuifinya mikono yake, lakini mwanamke huyo hakuweza kuachia nywele zake mpaka pale Ashley alipokuja na kumzaba kofi la mgongo mwanamke huyo. Akahisi kuzimia kabisa. Maumivu ya kipigo hakuyasikia isipokuwa tu maumivu ya moyo. Yaani mwanaume aliyempenda na kumwamini leo ameweza kumpiga kwa sababu ya mwanamke mwingine. Alimwachia Aneth kisha akamgeukia Ashley. Ashley ambaye alikuwa amechanganyikiwa. Aneth aliona sasa hapo amefuata nini? Alikumbuka alipanga kumleta Sabrina ili aweze kumjengea ukaribu na baba yake, lakini pia waongee tofauti zao na mwisho wa siku ameambulia tu fedhea. Hivi unathubutuje kupigana na mtu usiyemfahamu? Huku leo nilipokuambia ondoka hapa. Ashley, wewe ni mpenzi wangu, kumbuka. Kumbuka uliniahidi ya kwamba utanipenda mimi tu. Lini nilisema? Kama nilisema chukulia kama nilikuwa nimelewa na sikuwa kwenye akili zangu timamu. Naam, aliongea Ashley na kumuinua kumtoa nje kabisa nyumba yake. Wakati huo Aneth tayari alikuwa ameshabadili maamuzi yake. Hakumuona, yani hakuona umuhimu wa kuongea chochote kile na Ashley huyo mpumbavu mwenye tamaa za kimwili. Sasa wakati Ashley anarejea ndani, alikutana na Aneth akitoka kuelekea nje. Tafadhali Aneth, naomba unisikilize, aliongea Ashley akiwa hajui ni vipi atamuelewesha mwanamke huyo mzuri anayempenda kwa dhati kwamba hakukusudia kufanya vile. Usijali Ashley, nilikuja kwa nia njema tu kukuweka karibu na mwanao Sabrina, lakini kwa hali yako, kwa hali niliyokuta hapa, nina hofu. Nahisi kabisa utamharibu mtoto na atashindwa kukua vizuri. Acha tu mimi niondoke, aliongea na kuuvunja vunja moyo wa Ashley kama vipande vya chips kwenye sahani. Ina maana ndo alionekana mchafu kiasi hicho kwenye macho ya Aneth. Aneth alianza kuondoka taratibu na alipofikia mlango, Ashley aliufunga. Nipishe bwana Ashley, fungua mlango, aliongea kwa hasira na kumshtua mtoto ambaye hakupendezwa na vurugu zao toka hapo awali.
Hapana Aneth, nisikilize. Siwezi kukuruhusu uondoke, aliongea Ashley. Haya ni madhara ya matendo yangu machafu ya zamani, na ndiyo yanayoleta mkanganyiko mpaka hivi sasa Aneth. Ila kiukweli mimi nakupenda sana kwa sasa, na siwezi kuwa na mwanamke mwingine akilini mwangu, moyoni mwangu ni wewe tu. Nakupenda. Moyo wa Aneth ulianza kudunda. Ni kweli hata yeye pia alimpenda huyo mwanaume kwa dhati wakati huo, lakini hakuwa mtulivu hata kidogo. Vipi wakioana, si ndo atakuwa kiruka njia kila siku? Hebu nipishe njia Ashley, aliongea Aneth akiwa bado yuko kwenye msimamo wake ule ule wa kutaka kuondoka. Ashley alishindwa kumpisha zaidi tu, aliishia kumwangalia mwanamke huyo mrembo zaidi aliyekuwa amembeba mwanaye yeye, mwanaye ambaye alimpata kwa mwanamke mwingine. Alivyoumbika na kwenye gauni yake ya rangi ya gold fupi, Aneth ambavyo ilivyokuwa imembana vilivyo, iliacha mapaja yake wazi kwa sehemu. Ashley alihisi kupagawa na taratibu alihisi kusisimka mwili. Angewezaje kumwacha mwanamke huyo anayezitesa hisia zake eti aondoke tu hivi hivi? Akamwambia, hapana Aneth, hauwezi kuondoka. Sasa akiwa amesimama na akiwa ameendelea kusimamia msimamo wake, alimshika mkono amrejeshe ndani, walau sasa wakae azungumze kile kilichokuwa kimemleta. Aneth alimsukumia huko mbali kwa mkono mmoja tu, huku akimweka Sabrina chini. Aneth alipandwa na hasira. Kwa nini alikuwa akimpenda mwanaume huyo asiye na haya? Ina maana alishindwa kumpenda mtu mwingine zaidi akamwona tu Ashley tu. Sasa akiwa anazidi kumsukuma sukuma hivi taratibu taratibu, Ashley alisogea nyuma. Alisogea nyuma. Aneth akawa anampiga piga kifuani akijaribu kumtupia lawama zote za kumuumiza. Ashley hakuna cha kufanya zaidi tu alimwachia tu ili aendelee kupigwa. Kwani unataka nini kwangu Ashley? Kwa nini kila nikijaribu kuwa karibu yako unaniweka mita 100 kutoka kwako? Kwanza ukajifanya unanitaka kwa matamanio, ukawa unanitumia pesa kunipima imani yangu, pili ukanibusu bila ridhaa yangu ili upate kuachana na mwanamke wako. Sio hivyo tu, ukawa baba usiyekuwa na utu. Nimerejea tena ili yaishe, tujenge uhusiano mzuri. Una mwanamke tena ndani? Ni mwanamke kichaa kama mimi ndiye angeweza kupenda mpumbavu kama wewe Ashley? Kwa mwanamke mwenye akili zake timamu hawezi kukupenda Ashley. Aliongea kwa hasira na kubaki tu akijililia, na mwisho alichuchumaa huku akitokwa na machozi tu baada ya kuweza kuuzika uso wake mzuri kwenye magoti yake. Hivi mimi ni mjinga kiasi gani kukuweka moyoni mwangu? Uliwezaje kuniumiza msichana kama mimi ambaye sijawahi kupenda mtu na kumpenda kijana wa hovyo sana Ashley? Ashley kwa kiasi fulani alihuzunika, ila kwa kiwango kikubwa alifurahi baada ya kutambua kwamba Aneth pia alikuwa akimpenda. Hivyo alipiga magoti mbele yake na kuanza kumwomba msamaha baada ya kumshika mikono yake midogo yenye vidole virefu vyembamba. Na wakati haya yakiendelea, Sabrina alikuwa anatambaa taratibu na kuanza kuizunguka nyumba hiyo ya baba yake ambapo hakuijua hapo awali. Nisamehe Aneth. Najua huwezi kuniamini kirahisi kwa sababu sikupata nafasi ya kuweza kukueleza. Ulichukia baada ya mimi kuweza kukwambia kuwa nina wanawake wengi wa hapo awali. Ndio, lakini sio sasa. Kwa sasa umeiteka akili yangu Aneth. Siwezi kuishi bila wewe tena. Ni kweli kwamba umebadilisha akili yangu. Nakupenda. Nipe nafasi nikueleze kilichojiri Aneth wangu. Sitaki kusikia upuuzi wako Ashley. Wewe ni mwanaume usiyekuwa na haya. Huwezi kubadilika. Nitafanya makosa makubwa sana iwapo nitakubali uwe mwenza wa maisha yangu yaliyobaki hapa duniani. Bora nibaki tu kuwa shangazi mzuri ya Sabrina, alijibu Aneth na kufuta machozi usoni mwake, na taratibu aliweza kuinuka. Ashley pia Aliinuka na kumkamata mkono Aneth. Achia mkono wangu Ashley, aliongea Aneth kwa hasira, ila Ashley siku hiyo aliamua tu ya kwamba liwalo na liwe. Hakujali kabisa, kikubwa Aneth awe tu upande wake. Aneth, mimi siwezi kukuachia, aliongea na kumsogeza karibu yake zaidi, akiwa na dhamira ya kumwambia kila kitu. Kwa nini alikuwa yuko vile? Alimkumbatia kwa nguvu sana mpaka Aneth alianza kuhisi maumivu. Alibana mikono ya Aneth kwenye kumbatio lake ili asije kumponyoka. Aneth alijaribu kadiri awezavyo kujinasua, ila ilishindikana na kuishia tu kujiuliza yeye mwenyewe. Ashley, unazidi kunichukiza, aliongea huku akihisi atakosa pumzi iwapo ataendelea kujilazimisha kutoka kwenye kumbato hilo. Ilibidi tu atulie. Nakupenda sana Aneth. Siwezi kukubali ni kukukose. Hapo awali sikuwa nimewaza kabisa wala kufikiria chochote kuhusu kukuoa wala kuzaa. Mimi sikuwa na mpango huo baada ya maumivu niliyokuwa nayo tangu nikiwa mtoto mdogo sana. Baba yetu alituacha nikiwa bado mdogo mno. Mdogo wangu ndo alikuwa kazaliwa. Hatukuwa na mbele wala nyuma, na ndugu zake walitutenga baada ya baba kuweza kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Baba aliitelekeza familia yetu na kutuacha watu tusiokuwa na makazi ya kudumu. Mamangu alihangaika kutulea sisi wawili kwa tabu sana. Alianza kwa kuuza mboga mboga apate hela ya kodi, apate pesa ya mavazi kwa ajili yetu, na aweze pia kutununulia mahitaji ya shule. Haikuwa kazi rahisi kwake. Na wakati huo baba yetu alikuwa akimfurahia tu mwanamke wake, na pia akapata watoto wawili ambao mpaka sasa wanatambulika kama watoto halali kabisa. Sisi wawili tunatambulika kama watoto haramu. Jua hilo Aneth. Na kila kitu kilianza kutokana na tamaa za mwanamke huyo. Naam, mpaka kufika hapo Ashley alimwachia Aneth baada ya kuongea maneno hayo kwa hasira na uchungu sana, kiasi kwamba mishipa ya kichwa chake ilikakamaa, sura yake ya mvuto ikawa ya tahadhari, yaani kama sumu ya panya, weka mbali na watoto. Alimgeukia Aneth aliyekuwa nyuma yake na kunyosha kidole kwenye uso wake, akaanza kuongea kwa uchungu zaidi, akamwambia, najua hujui aina hii ya maisha kwa sababu wewe ni binti wa kitajiri na umekulia katika maisha kifahari ya familia bora huko jijini Dar es Salaam. Hukuwa mtoto haramu hata kidogo, ila kwetu sisi mwanamke mmoja alifanikiwa kumteka baba yetu na kumfanya mume wake, na alihakikisha kabisa anatusahau. Walianza kama michepuko tu na mwisho wakaishia kuwa mke na mume wa ndoa kabisa. Aneth aliyebaki tu akiumia kwa maneno ya Ashley aliweka kucha za vidole vya mikono yake kwenye lipsi ya chini ya midomo yake huku akihisi kulia kwa huzuni. Ashley aligeuka kwenye nguzo moja ya nyumba na kupiga ngumi hapo kwa uchungu mno. Aneth alishtuka akamwita Ashi. Ashley aligeuka tena akamwambia, una haki ya kunichukia sana kwa sababu mimi nimeishi nikilipa kisasi tu kwa wanawake wasiokuwa na hatia. Hata wewe pia Aneth, nilikuweka kwenye orodha hiyo. Nilipanga nikufanye mchepuko wangu tu kisha nikutelekeze. Sikuwa na haja ya kukupenda, ila ugumu na misimamo yako umenifanya nikutazame kwa jicho lingine. Na kwa ajili yako wanawake wengine nimekuwa nikiwaona kama vile vituko tu. Naomba unielewe Aneth. Sikutamani kabisa kuoa wala kupata familia tena, ili nisiwe kama babangu pia. Ila nilitamani tu kuumiza mioyo ya wanawake wengi kama alivyoumia mamangu baada ya kuachwa na baba. Alisita kwanza kuongea. Alijikuta machozi yakimtoka na hakuweza kusahau namna mama yao alivyopambana kwa ajili yao. Na hata iweje hawezi kumsamehe baba yake pamoja na huyo mwanamke wake.
Hivi waliwezaje kuwaona wao kama wanyama? Ashley alishika chini taratibu na kuanza kutokwa na machozi. Kwa mwanaume ni ngumu sana kutoa chozi, ila kwa mwanaume huyu yalichuruzika. Aneth alihisi huruma sana, na polepole Aneth aliinama na kumkumbatia ili kuweza kumtuliza. Alijihisi huzuni yake, japo hakupitia hali hiyo. Sijui niseme nini kuhusu binti yangu Aneth. Sio kama simpendi Sabrina, isipokuwa naona hata aibu kupita mbele yake. Kama sio misimamo ya mama yake, asingetokea kabisa duniani. Unaamini kwamba nilimwambia mama yake atoe ujauzito? Aneth alihisi kupigwa na lungi kichwani mwake na taratibu alimwacha Ashley na kujikuta akikata chini kwa maumivu ya moyo. Ndio hivyo Aneth. Wakati narukaruka na wanafunzi wa chuo, mmoja wapo alipata ujauzito kwa bahati mbaya. Na baada ya kuniambia kwamba yeye ni mjamzito, mie sikutaka kabisa mtoto wala sikumpenda pia. Nilikuwa nikimtumia tu, hivyo nikamwambia aitoe. Ashley alikuwa bado amemshika Aneth mikono ili asimwachie. Ashley aliendelea kuzungumza. Mamake pia alikubali kufanya hivyo, lakini alishindwa baada ya kufuatilia na kugundua kwamba familia yao huo mtu akithubutu kutoa mimba basi atakufa nayo. Kwa kuwa alikuwa na mwaka mmoja wa kumalizia chuo, alivumilia mpaka alipoweza kujifungua. Na Sabrina alipotimiza wiki moja, aliniletea pale nyumbani. Maana wakati huo tuliweza kuachana tayari mimi naye, akidai kwamba tuachane bila deni. Alimchukia Sabrina na alimchukulia Sabrina kama deni tu. Mimi nilimpokea Sabrina, lakini nikaona aibu kumpea. Nilikumbuka namna nilivyopanga mauaji yake akiwepo tumboni. Hivyo nikapanga tu kujitenga naye. Msikilizaji, Aneth alihisi kuchanganyikiwa. Yaani alihisi kama vile hakusikia vizuri kabisa hii story. Hapana, kwa kweli hakuna mama wa aina hiyo jamani. Hivi kweli aliweza kumuita mwanae deni na kumtelekeza akiwa na wiki moja kisha akapotea moja kwa moja? Alimwangalia Ashley na kuamua tu kutumia busara. Ulikuwa mpumbavu sana Ashley. Ashley aliinua uso wake, uso wenye huzuni na kumwangalia Aneth. Alimaanisha nini kumuita hivyo? Ila Ashley alikubali, maana alifanya upumbavu mwingi sana hapo awali. Akamwambia ndio, nakubali mimi ni mpumbavu. Baada ya kumpata Sabrina kama baba, nimefanya makosa. Ni kweli umefanya makosa, ulitakiwa kutubu kwa kumpa malezi bora na kumweka karibu yako zaidi. Ulichoweza wewe ni kumtupia tu kwa mama yako tu. Ni kweli nilipagawa kufanya hivyo, lakini nani angenishauri? Mimi nilijaliwa akili ya kutafuta pesa tu. Hayo mambo ya kukaa karibu na mwanangu sikuweza, yani sikuyaweza Aneth. Aneth alishusha sira yake. Hata hivyo la kufanya zaidi hakuwa nalo. Ilibidi tu hakikishe anamweka baba na mwana wawe kitu kimoja. Hivyo alijiinua pale Aneth alipo na kumuinua Ashley, kisha akamwambia kwa kauli ya dhati kabisa, nitafanya uweze kuwa Ashley, kikubwa uniahidi kubadilika. Ashley alimtazama na kuhisi labda Aneth amekubali sasa kuwa pamoja naye. Lakini haina maana ya kwamba tutakuwa kwenye mahusiano mimi na wewe. Unachotakiwa ni kumfanya mwanao awe mwanao tu, sawa? Unadhani Ashley angefanya nini sasa? Hata hivyo hakuna siku alikataa kuwa Sabrina sio mtoto wake, ila alielewa maana ya Aneth alikuwa anaizungumza, kwamba anatakiwa awe baba bora, anatakiwa awe baba mwenye mapenzi mazuri kwa mtoto wake. Ambacho angemlipa zaidi ni kumbato tu la furaha kabisa. Akiwa haamini Hawatakuwa na tofauti tena. Aneth pia alitabasamu kwa kumbato hilo. Ndipo akaikumbuka kauli ya Auntie Sabia kwamba nyie watatu mliumbwa kuwa pamoja. Sasa wakiwa kwenye kumbato, sauti kubwa ya kitu kuanguka iliweza kusikika kutoka upande wa jikoni. Haraka sana waliachana wote kwa pamoja, walikimbilia jikoni baada ya kusikia sauti ya mtoto akilia kwa uchungu na sauti kubwa sana. Wote walijikuta wakiita kwa pamoja, Sabrina. Kwa pamoja waliita walipokuwa wameweza kuingia pale mlangoni jikoni. Walipatwa na mshtuko. Alikuwa Sabrina aliyeshtuka baada ya kusikia sauti ya deli la unga likianguka baada ya kulivuta kwa nguvu kwa mikono yake yeye mwenyewe, na kisha ule unga ulimwagika. Sabrina kale katoto kalionekana kama kituko, utadhani anafanya kazi ya kusaga na kukoboa unga. Mtoto mzuri mwenye sura kama baba yake na mgawanyo fulani hivi wa sura na mama yake ambayo Aneth hakuijua kabisa. Aneth alihisi kucheka namna mtoto huyo alivyokuwa anaonekana kituko. Ashley uvumilivu ulimshinda, alianza kucheka kabisa na alicheka na kufanya Aneth acheke kicheko kilichokuwa kimembana. Sabrina aliwaangalia wazazi wake hao wawili ambao sio muda walikuwa wakirumbana. Taratibu aliachia kicheko cha kitoto huku unga ukimwagikia zaidi juu yake. Aneth alimgeukia Ashley na kumpa ishara ya kwamba amfate mtoto amsafishe. Ashley hakuamini anachoamriwa eti aweze kukifanya. Ghafla alitoa macho kwa makini na kumwangalia Aneth. Ina maana alidhamiria kabisa kumfanya yeye ndo amwoshe huyu mtoto. Aneth akasema ndio, unatakiwa uanze sasa hivi hiyo kazi. Yaani uanze kuwa baba bora kuanzia sasa. Ndani ya likizo hii nitahakikisha na kufundisha hilo. Ashley alihisi kuchanganyikiwa na taratibu alimfuata Sabrina alipokuwa akiwa na wasiwasi juu ya nguo zake safi alizokuwa amezivaa. Ilibidi tu amuinue yule mtoto, yule mtoto akiwa hataki kabisa kugusana naye. Aneth alicheka na kuacha hapo. Msikilizaji, kwa kifupi ni kwamba Ashley hakuona jinsi, kwa kuwa akiambiwa ni mtihani ilibidi tu afuate anachoambiwa. Akiwa amemnyanyua kwa kumwonea kinyaa Sabrina, aliruka kwa furaha na kugusanisha miguu yake na suruali nyeusi ya jinsi aliyokuwa ameivaa baba yake Ashley. Ashley akiwa haelewi alikasirika kiasi kwamba alitamani kumtupilia mbali yule mtoto. Kwa nini amchafue kwa kumpakapaka na maunga yake yale? Hiyo ndo namna baba anatakiwa awe, kuvumilia machungu yote atakayosababishiwa na mwanae. Aliongea Aneth ambaye alichukua fagio na zoleo la taka ili akazoe unga wa ugali uliokuwa umemwagika chini. Ashley akiwa bafuni baada ya kumwosha Sabrina na kuhakikisha ya kwamba msafi, alimsogeza sebreni ili ampake mafuta mtoto yule. Mtoto yule asiye na haya alijitolea bwana haja ndogo pale. Ashley alikuwa amevurugwa kabisa, alihisi kuchanganyikiwa. Kabla apige kelele kwa nguvu kumwita Aneth, njoo bwana haraka bwana, mimi siwezi bwana, anataka kujisaidia haja kubwa bwana, nafanyaje hivyo mimi sasa kwa mtoto wa kike mimi? Alizungumza Ashley akiwa tu amesimama kwenye mlango wa chumba chake, huku Aneth akija na kwa kulaumu kweli kweli kwamba yani huwezi kukaa na mtoto hata kwa sekunde chache tu Ashley. Wewe ni baba usiowajibika eh? Neno hilo la makali kweli kweli lilimnyima amani Ashley. Yaani kuacha tu kumsafisha haja ndogo ndo tayari amekuwa baba asiyewajibika. Alirejea chumbani ili amsafishe. Aliishia kuishika pua yake na kukimbia kabisa kutoka chumbani akijiuliza ni vipi wanawake wanaweza kuvumilia harufu kama hizi kutoka kwa watoto endapo tu akijisaidia. Aneth aliyekuwa akija alishtuka baada ya kumwona akitoka ameshika pia pua yake, halafu anakimbilia sebuleni huku anapangusa pangusa pua. Aneth ilibidi aulize, akamwambia wewe unawezaje kunyonya mate ya wanawake watu wazima alafu uweze kuvumilia kinyesi kidogo cha mwanao? Wewe ni baba usiowajibika. Maneno ya kukaba koo yalimchoma Ashley, akaona sasa hapa Aneth yupo tu kumdhihaki tu na sio kumfundisha kabisa. Akamwambia sawa, nitamsafisha. Nitamsafisha na kuhakikisha anasafisha na nasafisha eneo lake. Ashley hakuwa na njia nyingine zaidi ya kufanya hiyo kazi. Sasa Usiku huo Sabrina aliyekuwa amelala na Ashley, yani mtoto kalala na baba yake, ambaye aliyelala kizembe kwelikweli kama hakuna mtoto pale kitandani. Mara mtoto akalia usiku anataka kubadilishwa nepi. Ashley hakuweza hata kuamka. Aneth akiwa chumbani alihisi kilio cha mtoto huyo, hivyo aliamka na kuongoza njia kutoka chumba alichokuwapo yeye amelala na kuelekea chumbani kwa Ashley. Alijaribu kugonga mlango ila hakufunguliwa. Hivyo alijaribu kukinyonga kitasa cha mlango na mlango ulifunguka. Aliwasha taa na kusikitika kuona Ashley amelala kama tena hana habari, huku Sabrina akiwa ameshaamka na amekaa kitandani. Alizidisha kilio. Mungu wangu, hivyo unawezaje kulala hivyo? Aliongea Aneth, akamchukua mtoto pale kitandani na haraka sana akamfinya Ashley. Ashley alikuwa amelala fofofo, alijisahau kabisa. Aliamka haraka na kuhisi maumivu ya kile kifinyo. Kisha akamwambia, kuna nini bwana Aneth wangu, vipi mbona nifinye? Aliongea Ashley bila kujua amekosea kabisa kwa kumwacha mtoto. Aliamka, alilia. Hata sielewi kwa nini. Unajua mimi nilala bila kumsikia, wewe nisamehe sana. Si upo sawa, lakini mimi niendelee kulala. Hivyo wewe, kwani wewe ni baba wa aina gani? Unaweza ukahisi hamasa ya mapenzi ya saa 11 asubuhi jogoo wako akiwika, lakini huwezi hisi kilio cha mwanao hata kidogo. Sijui nilisahau vipi kama unapenda ngono sana. Maneno ya kashfa kiasi hicho, lazima tu Aneth hakuwa akimwamini hata kidogo kuhusu kuachana na mambo ya wanawake kwa sasa. Kwa hiyo alifanya maamuzi ya kujiweka busy na mwanae sasa. Taratibu alifanikiwa kuzivumilia tabia za mwanae na kujua kipi amfanyie, saa ngapi na kwa wakati gani, ndani ya miezi miwili mfululizo mpaka mwanae akamzoea kabisa. Hapo ndipo Aneth alipata nafasi ya kusafiri kwenda kwao kumaliza likizo yake. Sasa akiwa huko kwao, alikuwa akiwasiliana na Ashley kila kukicha. Kinapohitajika kitu basi watajulishana kwa njia ya simu. Maisha yao yalibadilika na kuwa maisha bora sana kwa muda mfupi tu. Baada ya likizo, Aneth alirejea chuo kumalizia mwaka wake mmoja uliokuwa umebaki na kuendelea kuwasiliana na kipenzi chake Ashley. Kwa muda wa mwaka mzima alikuwa amemaliza masomo yake. Sabrina alikuwa tayari kana miaka miwili na kalipendeza sana. Kalikuwa ni katoto kazuri. Alimtambua Ashley kama baba yake, lakini pia kale katoto kalimtambua Aneth ni kama mama yake mzazi. Baada ya masomo yake, Aneth aliajiriwa katika chuo alichomaliza masomo yake. Hakuwa na haja ya kwenda sehemu yoyote kwa kuwa alikuwa tayari ameiona future yake ikiwa iko pale Moshi mjini. Ashley alikuwa akitoka kazini, lazima angemfuata tu kazini kwake na kumpitia Sabrina kwa bibi yake, kisha waongozane kwenda nyumbani. Kwa hiyo Aneth, umewapa taarifa nyumbani kuhusu safari yangu? Alihoji Ashley aliyepanga kwenda kumwoa Aneth. Aneth alipata faraja mno moyoni mwake na kukubali hilo haraka. Akaambia na achaje za kutoa taarifa njema kama hiyo nyumbani kwetu. Itabidi uwahi kabla baba hajaniozesha kwa wafanyabiashara wenzake. Aliongea hivyo kumkasirisha tu Ashley wakiwa hapo kwenye gari. Sawa, tuone huyu atakayethubutu hata tukuonyesha mboni zake kwa mwanamke wangu. Atatambua majina matatu ya mzee Kimario. Alikuwa akiitwa nani? Msikilizaji, nini ambacho Aneth angefanya zaidi ya kucheka tu? Siku hiyo alimpitia Sabrina na wakaondoka naye. Ashley na Aneth wakiishi nyumba moja, lakini walilala vyumba tofauti. Na kuna wakati Sabrina alikuwa anachagua kulala na baba, siku nyingine anachagua kulala na mama. Sasa walipofika nyumbani, Sabrina alichelewa kulala sana siku hiyo. Hivyo alilazimika kukaa macho mpaka pale atakapoweza kusinzia. Kati yao stories ziliendelea, walizidi kupiga hadithi ndogo ndogo, ndipo Sabrina akadai anataka kulala. Nikalale na wewe leo, si ndio? Aliuliza Aneth. Sabrina akakanusha kuashiria kwamba hataki.
Sawa, utalala na baba yako mpenzi, mimi hapa. Aliongea Ashley, alikuwa kabisa mwanae huyo anataka kulala naye siku hiyo. Lakini katoto kakasema taki, mimi lala peke yangu. Aliongea mtoto huyo, wote walishtuka na kumwangalia kwa makini, yani kwamba mtoto anataka kulala peke yake. Wakamwambia, kwa nini ulale peke yako mwanangu? Walihoji hivyo na kumdekeza binti yao huyo, na hivi kwa sasa anajua kumhudumia vizuri kwa kila kitu. Ashley yuko vizuri, anahudumia. Aneth akasema, huwezi kulala peke yako bwana mpenzi, huogopi usiku? Watakuuma wanyama. Aneth alimtishia Sabrina ili aache usumbufu, lakini ka Sabrina akasema, mimi nataka lala peke yangu, nyie taki lala na mimi. Aliongea akiwa na maana ya kwamba anatamani kulala na wazazi wake wote wawili, lakini hawaelewi hao wazazi wenyewe. Anatamani kupata hisia za kulala na wazazi wake wote kwenye kitanda kimoja, ila kutwa wako tofauti tofauti. Ashley alimwangalia Aneth baada ya kuelewa nia kubwa ya mtoto wao alimaanisha nini. Kwake yeye haikuwa tatizo kulala chumba kimoja na Aneth, isipokuwa Aneth yuko tayari kufanya hivyo. Aneth kwanza akamwangalia Ashley, mwisho tu akaachia tabasamu. Bila shaka mpenzi, utalala na sisi sote kuanzia leo. Ashley alihisi moyo wake ukirukaruka kwa shangwe. Hatimaye anaweza kulala chumba kimoja na Aneth, japo alimwahidi ya kwamba hatomgusa mpaka Aneth mwenyewe awe ameridhia. Mpenzi, una uhakika kwamba tutalala wote? Ndio baby, mimi niko tayari kabisa. Alijibu hivyo na kwenda kumkumbatia huyo mpenzi wake. Ashley alimbusu kwenye paji la uso wake na mdomoni kidogo. Kisha Aneth akambeba Sabrina wakatangulia mpaka chumbani. Ashley alikuwa na furaha sana siku hiyo, kulala na Aneth si mchezo. Masaa machache baadaye walionekana kulala watu watatu kitanda kimoja, ambapo mwanga wa taa ulizimwa, lakini mwanga wa mbaramwezi ulipenya ndani ya chumba cha watu hao kupitia kwenye kioo cha dirisha. Baba, mama, nawapenda, aliongea kale kabinti Sabrina akiwa amewashika mikono yao wazazi wake wawili. Alijihisi furaha tele moyoni mwake mtoto huyo aliyekuwa kalala katikati yao. Wote wawili walipata wazo la kuinuka na kumbusu kwa pamoja. Wakati wanambusu waligingana vichwa vyao, bwana waligongana king king, wakabaki wanaangaliana. Mara moja Aneth kaliangua kicheko, kicheko kikubwa ile mbaya, mpaka Sabrina akacheka. Akabakia Ashley ambaye pia alianza kuchekelea, na mara moja akazungumza. Unajua Aneth, sijui niseme nini, lakini huwezi amini najihisi mkamilifu kwa sasa, na hapo ndo nimegundua kwamba nisingekuwa mkamilifu iwapo ningekukosa wewe kwenye maisha yangu yote yaliyobakia. Sijui, yani sielewi ilikuwaje, ila nakupenda sana. Akiwa bado kamwangalia Aneth, na wakati huo Sabrina alisinzia. Ashley alidondosha uso wake na kulaza kisogo chake kwenye mto uliokuwa pale kitandani. Hata kwangu pia, laiti kama ningekukatia tamaa mapema, sidhani kama ningepata kipande cha nusu ya uhai wangu. Aliongea hivyo kisha alitabasamu na kulaza kichwa chake pia. Nasema kweli mpenzi, Mungu ana makusudi yake na hii haikuwa bahati mbaya. Nilipangwa kabisa tuwe pamoja. Yaani kiufupi mimi na wewe pamoja na binti yetu Sabrina tuliumbwa kuwa pamoja na bado tukabaki pamoja milele. Na tutaendelea kubaki pamoja siku zote. Kauli hiyo ilimkumbusha Aneth maneno ya Auntie Sabi kwamba nyinyi mliumbwa kuwa pamoja, haijalishi ni wapi wangekimbilia, bado hatimaye ingewaweka tu karibu zaidi. Maisha yao yaligeuka kuwa maisha ya mfano, maisha ya kuvutia zaidi kwenye macho wengine. Baada ya mwaka mmoja wawili hao, Aneth na Ashley walifunga ndoa na kuwa wanandoa rasmi. Hakuna tena kiruka njia. Maneno na misimamo mizuri ya Aneth yalifanikiwa kumjenga Ashley mpaka akawa baba bora kwa Sabrina. Marafiki wa Ashley walimpigia saluti mwenzao kwa kuwa alikuwa mume na baba wa mtu wakati huo. Philibert alibadilika baada ya kupata mwanamke ambaye aliweza kuiteka vyema moyo wake na kumfanya badilike, lakini upande wa Harrison wala hakubadilika, alibaki vile vile na hakuweza hata kuacha tabia zake mbaya. Kwa Rebecca, Alikuwa amepata mwanaume na kaolewa tayari, alikuwa na mtoto wa kike. Sasa maisha yanasonga, japo hisia zake bado zilikuwa kwa Ashrey. Hatimaye baada ya miaka 5 ya wanandoa hao wazuri, walifanikiwa kupata mtoto wa kiume, walimuita Hans, huku Sabrina akiwa na miaka 7. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa hii simulizi. Simulizi hii iliyoandikwa na mwandishi Sumaiya Mwendo na imesimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Anko J. Msikilizaji, nikwambie tu ya kwamba simulizi zitaendelea kuwepo hapa kwenye Ankojay Simulizi. Cha kufanya, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ili napoachia kazi yangu, aha, basi uwe wa kwanza bwana. Kila siku inakuwa kazi ya kwanza. Bye bye.